Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Mjadala wetu wa leo unatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 16. Katika sehemu hii, kama ambavyo tuliona katika sehemu iliyopita, mjadala unaohusu hapa ni talaka. Kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 16, Mtume Paulo anajadili kuhusu talaka. Katika aya ya 10 mpaka aya ya 11, Mtume aliweka msingi ya kwamba hakuna sababu yoyote inayoweza kuwafanya wanandoa wakaachana. Na hapo alirejelea kuwa amri hii haitokani na yeye isipokuwa inatokana na Kristo mwenyewe, kwa maana ya kwamba Kristo alikwisha kuitamka amri hii wakati akingali duniani. Hivyo ndivyo alivyoweka msingi Mtume Paulo. Kwa hiyo katika sehemu hii mstari wa 12 mpaka mstari wa 16, jambo tunaloliona hapa ni kwamba Mtume Paulo anajikita kujibu swali aliloulizwa kama ni halali kwa Mkristo kuwa na ndoa na mtu asiye Mkristo. Hiki ndicho anachokwenda kukijadili. Swali hili kimsingi hatulioni katika sura hii wala katika kitabu hiki, lakini bila shaka tuna dokezo kwamba hilo ndilo lilikuwa swali lao Wakorintho hawa. Tunawezaje kujua hilo? Vizuri. Tunajua hivyo kwa sababu katika aya ya kwanza mtume aliandika, nasoma, kwa habari ya mambo yale mliyoandika. Ni mambo gani hayo walioandika? Yepi hayo waliomwandikia? Bila shaka moja ya mambo hayo ni hili tunalolisoma kuanzia aya ya 12 mpaka aya ya 16. Tusome sehemu hiyo. Katika aya ya 12 anasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Mstari wa 13 anasema, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Aya ya 14 anasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Aya ya 15 tunasoma, lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Mstari wa 16 tunasoma, kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama hutamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama hutamwokoa mkeo? Kulingana na fungu hili la maandiko, ni dhahiri kwamba kuna baadhi ya Wakristo walikuwa wameoana na watu wasio Wakristo. Kwa sababu hiyo, inaonekana wale walio Wakristo walitaka kuwapa talaka wale wasio Wakristo. Huenda tatizo hili lilizaliwa kwa sababu ya kushindwa kuelewa waraka wa kwanza wa Paulo ule tunaosoma katika sura ya 5 mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 11. Kwa nini? Kwani kwa baada ya waraka huo inaonekana Wakristo hawa walikuwa wakijitenga sana na watu wasio Wakristo. Hapo ndipo utata ulipoanza kuibuka sasa kuhusu uhalali wa kuwa na ndoa na mtu asiye Mkristo. Ili kuondokana na utata huo, katika aya kuanzia ya 10 mpaka ya 11, mtume aliweka msingi wa amri ya Bwana kwamba haiwezekani kuachana na mke au mume kwa sababu nyingine tofauti na uasherati. Aya ya 12 na aya ya 13 hazitoi mwanya wa kuachana. Kumbuka, hii si sababu ya msingi ya kimaandiko ya mtu kumwacha mkewe au mumewe.
Tutajadili hili kwa kina hivi punde. Katika aya ya 12 anasema, lakini watu wengine, kirai kinachosema lakini watu wengine, yaani wale walioana wakiwa na imani tofauti. Anaendelea kwa kusema kwamba nawaambia mimi wala si Bwana. Je, hii ina maana gani hasa? Ni rahisi tu. Bila shaka anamaanisha kuwa Kristo wakati akiwa duniani hakusema kuhusu hili. Hakusema kwa sababu kwa wakati huo jambo hilo la wanandoa kuwa mmoja na imani hii na mwingine na imani tofauti halikuwepo. Na bila shaka hata kanisa wakati huo lilikuwa bado halijaanza. Kwa hiyo pamoja na hayo, hii haimaanishi kwamba maagizo haya ya Paulo hayakutoka kwa Kristo. Katika Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na ule wa 14 aliwaambia mitume hivi, tunasoma: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hiyo ni Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 14. Paulo kwa kuwa ni mtume, yeye pia alipata mafunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu kama ambavyo yeye mwenyewe alivyokiri hilo katika maeneo mbalimbali, na vile vile Mtume Petro alivyomshuhudia kuwa alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu katika kuandika nyaraka hizo. Hivyo msisitizo wa Paulo katika aya ya 12 na 13 ni kwamba hapana, hawapaswi kuachana kwa sababu mmoja ni Mkristo na mmoja si Mkristo. Haipaswi kuwa hivyo. Hii sio sababu ya kimaandiko kama ambavyo tumeona. Katika aya ya 14 anafafanua kwa nini hasa hawatakiwi kuachana kwa sababu tu mmoja ni Mkristo na mwingine si Mkristo. Aya ya 14 anasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Aya hii wakati mwingine hutumika kufundisha mafundisho potovu, hususan fundisho la wokovu, kwamba watu wanaweza kusema kuwa imani ya mume au mke inaweza kusababisha mume au mke asiye Mkristo pamoja na watoto wao kuweza kupata wokovu au kuweza kuokoka kiroho. Huku ni kwenda kinyume kabisa na muktadha. Kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 16, muktadha hapa ni talaka. Sehemu hii haizungumzii wokovu hata kidogo. Anachokisema Paulo hapa ni kwamba ndoa hii ni halali mbele za Mungu, na ndiyo maana mume au mke asiyeamini pamoja na watoto wao wanatakaswa. Huu utakaso katika eneo hili haumaanishi wokovu hata kidogo. Kama ingekuwa hivyo, basi aya ya 16 isingekuwa na maana. Kwa nini? Kwa maana ya hiyo inaonyesha kuwa mume au mke yule ambaye hakuwa ameamini kulingana na aya zilizopita bado hajaokoka, ingawa anaishi na Mkristo. Utakaso au utakatifu unaozungumziwa katika aya ya 14 ni baraka, kwamba kwa sababu ya Ukristo wa mume au mke, mume au mke asiamini pamoja na watoto wao wanabarikiwa. Tunawezaje kujua kuwa ni baraka na sio wokovu? Kwanza, muktadha wa kifungu sio wokovu bali ni talaka. Jambo la pili, maandiko katika sehemu nyingi hayafundishi kuwa mtu anaweza kuokoka kiroho kupitia imani ya mtu mwingine. Jambo la tatu, ushahidi wa kimaandiko unaonyesha kwamba pekee kupitia mtu wa Mungu ndipo watu wengine wanaweza kupata baraka. Kwa mfano, kupitia Yusufu, Mungu alibariki nyumba yote ya Potifa. Utasoma hilo kwa wakati wako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 5. Mfano mwingine tunaupata vile vile katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 mpaka mstari wa 32.
Katika sehemu hiyo tunaona kwamba Bwana aliahidi kuto kuiangamiza miji ya Sodoma na Gomora ikiwa kungekuwepo na watu hata 10 tu ambao ni wenye haki. Hii inamaanisha kwamba kupitia watu wenye haki, watu wasio haki wanapata fursa ya kubarikiwa kana kwamba wao wana haki. Hivi ndivyo tunavyoweza kujua kuwa Paulo hakumaanisha wokovu katika aya ya 14, bali alimaanisha baraka. Na bila shaka hili linafaa kuwa ni faraja kwa Wakristo kwamba popote alipo Mkristo kuna baraka zinaandamana pale. Kwa hiyo hoja ya Paulo hapa ni kwamba ikiwa Mungu anaikubali ndoa hii, basi ndoa hii ni halali. Hii bila shaka haimaanishi kuwa Mtume Paulo anakubaliana au anapendekeza wazo la kuoa au kuolewa nje ya kanisa. Kwa kweli baadaye alisema kwamba kama yeye angeamua kuoa, basi angeoa mke Mkristo katika sura ya 9 mstari wa 5. Bali anachokimaanisha hapa ni ukweli wa mambo jinsi ulivyo, kwamba kuoana na mtu asiye Mkristo si dhambi. Kwa kweli, kati ya ndoa na kanisa, ndoa ndiyo ilianza. Hivyo haiwezi kuwa haki kusema kwamba haitakiwi Mkristo kuoana na mtu asiye Mkristo. Na bila shaka watu wengine wanaweza kusema kuwa inaonesha katika sehemu hii kwamba Wakristo hawa ambao walikuwa wameoana na wale wasio Wakristo, kwamba inaonekana walikuwa katika hali hiyo kabla ya kuwa Wakristo. Lakini maandiko hayaoneshi hilo, hatuna uhakika wa jambo hilo. Kwa hiyo tutabaki kuwa katika upande wa maandiko kile ambacho kinasemwa tu. Bila shaka kuna uwezekano mkubwa wa migogoro kutokea pindi Mkristo anapooana na mtu asiye Mkristo. Migogoro itaibuka kwa sababu kuna baadhi ya mambo mtapishana. Yule aliye Mkristo atataka familia iende katika misingi ya kiimani, wakati yule asiye Mkristo hilo halitaki hata kidogo. Ama yule asiye Mkristo anaweza kutaka familia ienende katika misingi na taratibu anazozijua yeye ambazo zinakinzana na Ukristo. Hilo likitokea, migogoro inaibuka. Hilo bila shaka tunaliona likitokea katika ndoa nyingi ambazo zimekuwa za mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo yule asiyo Mkristo bila shaka anaweza kuchukua uamuzi wa kuamua kuachana na yule aliye Mkristo. Hiki ndicho anachokisema katika aya kuanzia ya 15 pale tunasoma hivi: lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Mkristo kamwe hapaswi kuacha imani kwa sababu ya mke au mume. Ni heri amwache aende zake kuliko kumkosa Kristo. Yesu katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka wa 39 alisema kuwa ikikubidi wewe Mkristo, hata wazazi wako, hata familia yako mwenyewe ikikulazimu, ni lazima ukubali kuachana nao kwa ajili ya imani yako, kwa ajili ya Ukristo. Hii ndiyo thamani ya Ukristo, ndiyo gharama ya Ukristo. Na hiki ndicho anachokisema Mtume Paulo katika aya hii. Mkristo hatakiwi kufungwa katika ndoa ya namna hii. Pamoja na hayo, hii haimaanishi kuwa mtume ameruhusu kuachana kwa sababu hiyo. La hasha. Ingawa mume au mke asiamini amekuacha, ikiwa amekuacha kwa sababu ya imani yake, lakini kwa Mungu ndoa hiyo bado inaonekana kuwa bado ni ndoa. Kwa hivyo hata ikiwa mmeachana kwa sababu hii, bado ndoa hii inaendelea kuwa halali, na mtu yule aliyeachwa au wanandoa walioachana hawatakiwi kuoa ama kuolewa bila ya kutokea sababu ya uasherati ambayo itawaruhusu wao kuweza kuachana kimaandiko na kuweza kuoa ama kuolewa na mwingine. Anamalizia katika aya ya 16 kwa kuuliza, tunasoma: kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama hutamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama hutamwokoa mkeo? Mume au mke Mkristo anaweza kufanya mke au mume asiye Mkristo kuwa Mkristo kwa njia mbili tu.
Njia ya kwanza ni kwa njia ya baraka zinazomiminika nyumbani mwao, kwamba kupitia baraka hizo yule asiye Mkristo anaweza kumtukuza Mungu na hatimaye akashawishika kubatizwa ili azidi kufaidi baraka hizo. Lakini njia ya pili, kwa njia ya matendo mazuri au matendo mema. Na bila shaka hiki ndicho hasa Mtume Petro anachowaagiza akina mama wa Kristo walioolewa na watu wasio wa Kristo. Na hapa tunasoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko yanasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo, kwa mujibu wa Paulo, ikiwa kuna uwezekano wa kumfanya mkeo au mumeo asiyeamini kuwa Mkristo, basi huna sababu ya kuachana naye.